Nimesema chukua. Shika.
Lakini zawadi yako.
Lakini nini? Chukua. Aya, kunywa.
Mariam, tizama humu. Umeona nini?
Lakini kaka, kwani sasa umemweka mjusi kwenye chupa? Ingali unajua kabisa kuwa chupa ndo tunayo hiyo hiyo na ambayo tunaitumia. Na mjusi ni uchafu. Unafikiri tutaitumia tena?
Achana na masuala ya uchafu, ila natokea unisikilize. Nini ambacho nataka nikwambie? Iko hivi, huyu mjusi ni hatari sana kwenye maisha yetu. Endapo nikiendelea kumwacha anazagaazagaa hapa, anaweza akakuzuru wewe au mimi mwenyewe. Kwa hiyo naelekea mtoni, na safari hii naenda kumtupa huyu mjusi, kwa sababu alivyokimbia hapa nikamtafuta, kumbe hakuwa mbali na hapa, nikamkamata nikamtia kwenye hii chupa. Kwa hiyo naenda kumtupa. Hakikisha hautoki hapa nyumbani mpaka ninaporejea.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nikuombe kitu kakaangu. Maana unaponiambia kuwa mjusi ni hatari sana, afu hujaniambia kwamba ana hatari kiasi gani. Anaweza akatoka mtoni akarudi tena. Afu nikashindwa kabisa namna ya kujikinga. Bora hata uniambie kuwa huyo mjusi ana hatari kiasi gani na jinsi ya kujikinga pia, ili mimi nijue jinsi ya kujikinga. Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama jinsi ulivyoniambia. Sitotoka hapa nyumbani.
Sele, nimeshampigia simu mganga Makofi na nimeshamweleza kila kitu. Kwa hiyo nenda kampatie huo mkoba wake, kisha na yeye atakupa dawa, na hiyo dawa inaitwa mti wa mzimu. Hakikisha anakupa hiyo dawa na unakuja nayo mpaka hapa nyumbani.
Sawa mheshimiwa, mimi nimekuelewa na pia nitafanya kama ambavyo umeagiza, ila na mimi naombi kwako, naomba nipitie pale nyumbani kwangu, kwa sababu tangia jana usiku sijarudi nyumbani, tulikuwa pamoja kwenye kazi yetu. Sasa mke wangu yeye hajui mimi niko wapi, kwa akili yake atakuwa nawaza labda nimelala kwa wanawake wengine. Kwa hiyo ni bora kama ningewahi kwenda mapema ili tupigishane kelele, hasira zake ziishe, kwa sababu nikichelewa nikaenda baadaye tutaenda kupigana ngumi tu, hamna kingine ambacho kitaendelea. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba niangalie kwa hilo.
Sele, nimeshampigia simu mganga Makofi na nimeshamweleza kila kitu. Kwa hiyo nenda kampatie huo mkoba wake. Kisha na yeye atakupa dawa. Sele, Sele, mapenzi, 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 mapenzi ni nini? Nisikilize, yaani tupo katikati ya vita, alafu wewe unawaza mapenzi. Una akili timamu kweli? Kwenye swala la huruma nilishafeli. Nataka uende mara moja kwa mganga Makofi, tena moja kwa moja bila kwenda popote. Kampe huo mzigo wake, kisha akupatie dawa, urudi nayo hapa. Hayo mapenzi baadaye. Nahisi umenielewa. Na kingine, unafahamu kabisa wewe huna nguvu zozote, na bila hicho kiti sitaweza kufanya chochote. Sasa naomba ufanye kama nilivyokuagiza. Unaweza ukaenda.
Sawa mheshimiwa, naomba nisamehe kama nimeteleza. Zilikuwa ni hisia zangu tu na nimejaribu kuomba msaada.
Sele, umefika wapi mpaka sasa hivi?
Nipo hapa kwa mzee Sasi, ni mkabala kabisa na anapoishi mganga Makofi. Na kuhusu mzigo nipo nao kama ulivyonikabidhi. Kwa hiyo muda sio mrefu na ufikisha mahali husika.
Nisikilize, nataka urudi nyumbani mara moja. Kuna tatizo limejitokeza.
Sasa mheshimiwa, narudije wakati nimebakiza hatua chache sana kufika kwa mganga Makofi? Ni bora tu niende moja kwa moja niupeleke mzigo kuliko kurudi nao.
Acha maneno mengi, fanya kama nilivyokuambia.
Sawa, nimekuelewa.
Nalo kaka.
Mariam, nisikilize kwa makini. Ingia ndani sasa hivi. Pia hakikisha unafunga milango pamoja na madirisha. Usitoke ndani mpaka nitakapofika.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Mariam, nimerudi haraka haraka kwa sababu kuna tatizo. Na endapo ningeendelea kuendelea na safari yangu, ingetokea makubwa zaidi. Na ndio maana nimerejea hapa. Cha msingi sasa, inatakiwa sasa hivi tuondoke wote. Unanielewa?
Lakini kaka, inafikia stage mpaka na mimi nachoka. Umesema kabisa kuwa huyo mjusi unamchukua unaenda kumtupa mtoni. Sasa hivi tena umerudi nao unaniambia nibebe jembe, si tunaenda wapi? Mjusi mwenyewe mmoja, si unatoka mtupa tu hapo. Mimi nachoka bwana.
Wewe kuwa na adabu. Ujue napambana kwa sababu yako. Na makosa uliyafanya wewe. Na kila kitu ambacho kinatokea yote umesababisha wewe. Unanipangia cha kufanya? Nisikilize, inatakiwa unifuate mimi. Vitu vingine vyote nitakwambia mbele ya safari. Twende.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Ina maana huyu mwanaume ananichukuliaje mimi? Jana usiku amenitoroka nyumbani. Ameondoka bila kuniaga. Na lile duka ameuza. Na sasa hivi nampigia simu hapatikani. Ina maana ameenda kuenjoy na malaya zake. Yaani haitoshi, ameenjoy nilivyokuwa sipo. Na sasa hivi tena ameenda kula raha huko. Hivi mwanaume nimfanyaje? Au nimuue kabisa? Sasa akirudi ataniambia vizuri alikuwa wapi na kwa nini ameondoka bila kuniaga na imekuwaje ameuza lile duka bila kunishirikisha. Yes, anajifanya mpuuzi. Subiri arudi.
Mariam, subiri kwanza. Mariam, naomba unisikilize kwa makini. Nilishindwa kukuambia kila kitu pale nyumbani kwa sababu pale sio sehemu sahihi. Huenda ningekwambia maadui zetu wangesikia kwa uharaka sana. Maana wabaya watu majini yanatumwa. Kwenye hii chupa, huyu mjusi ambaye tumembeba sio mjusi kama unavyofikiria, bali ni mtu.
Kaka, mbona unanichanganya? Unavyosema kuwa huyo sio mjusi bali ni mtu, unamaanisha nini? Na kwanza ilikuwaje mpaka akageuka kuwa mjusi? Na huyo mtu ni nani?
Huyu mjusi anaitwa Chausiku, nikimaanisha ni mtoto mdogo sana. Yaani umri wake ni kama miaka 8, 9, 10 hivi. Hivyo tunaelekea msituni moja kwa moja, hakuna kugeuka nyuma, hakuna kuongeleshana na mtu yoyote yule tukikutana njiani, wala kumsalimia. Na sio hivyo tu, hata mimi na wewe hakuna kuongeleshana. Kwa hiyo naenda kumzika huyu mtoto, na hii ndio haki yake ya msingi anayostahili. Na usichokijua ni mtoto wa yule dada ambaye alikuchukua wewe kichawi.
Lakini nachojua mimi kakaangu, we kazi yako ni kusaidia watu na sio kuua watu. Isitoshe huyu mtoto mdogo sana, unaweza tu ukamsamehe. Kesho na kesho kutwa akiwa mkubwa anaweza akatubu dhambi zake. Mimi ningekuomba tu bora tu msamehe, mwache tu aendelee na maisha yake.
Mariam, huyu Chausiku pamoja na mama yake wanadharau, lakini pia hawana huruma kama ambavyo unafikiria. Kwa hiyo anaenda kupata haki yake ya msingi, kwa maana mimi nilichagua kuwaacha, Lakini wao wanatufuata. Hivyo sina sali ya mtume na yeye.
Sele, naona umejionea kwa macho yako na umesikia kwa masikio yako. Sasa nataka uchukue huu mkoba na urudishe ulipouchukua. Kuna mpango mpya nataka niufanye.
Lakini mheshimiwa, kwani wewe na Kisauti mna shida gani? Kwa sababu amechukua hazina zako, ameona haitoshi, ameamua kumbeba mtoto wako tena bila aibu, anaenda kumzika mzima mzima. Kwa nini anafanya hivi? Mbona anamuumiza sana huyo mtoto? Ni kifo gani hichi anaenda kumuua? Mheshimiwa, kuna kitu ambacho Kisauti labda umechukua cha kwake alafu anakuomba utake kumpa au?
Sele, huo muda unaotumia kuniuliza mimi maswali ungetumia kuifanya kazi yangu nayokuagiza. Naomba ufanye kama nilivyokuagiza. Kama ulivyoona, mwanangu cha usiku anaenda kuzikwa mzima mzima na kiti changu anacho Kisauti. Sasa nataka ufanye nilivyokuagiza, alafu urudi hapa nikuoneshe nini cha kufanya. Nahisi utakuwa umenielewa.
Sawa mheshimiwa, mimi nimekuelewa.
Mariam, kama nilivyokuelekeza, unaona hapo nilipotizama? Hivyo chimba ili tumfukie huyu mjinga, tumalizane kabisa na hii biashara. Umenielewa? We Mariam, sina kusemesha wewe, na maana unisikii eh?